Maonyesho ya ubunifu wa mitindo ya mavazi maarufu kwa jina la Lady In Red yametajwa kusaidia kuendeleza fani ya ubunifu hapa nchini, na mwaka huu yamepangwa kufanyika jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya Februari 11. Mratibu wa maonyesho hayo Asia Idarous amesema maonyesho hayo yamekuwa ni jukwaa kubwa la kuibua na kuendeleza wenye vipaji katika fani ya ubunifu wa mitindo wa mavazi, huku mbunifu Joshua Mlowe na Samuel Zebedayo wakizungumzia ubora wa maonyesho hayo.
Ambalo linabeba kwanza wabunifu chipukizi wengi sana, na hao ambao mnawasikia maarufu kwa Tanzania wengi wametokea kwenye jukwaa hili. Kwa hiyo naweza kusema ni mafanikio makubwa sana ambayo yanapatikana kwenye jukwaa la Lady in Red.
Tunayo furaha sana kuwa katika Lady in Red 2017 kwa sababu ni show kubwa sana ambayo inatupa exposure watu wengi au wabunifu wengi wa mavazi na kuweza kutuonesha katika jamii, kuonesha kile ambacho tunakifanya.
Kuna wanamitindo wakongwe, kuna wanamitindo chipukizi, so uwepo wenu tunauhitaji kwa hali na mali.
Unaoshuhudia hivyo au ni wanamitindo, staili hiyo ya kutembea kwa manjonjo namna hii kama twiga hivi, Waswahili wanaweza kusema kudevela, yani kujumbayumba hivi. Tuachane na mitindo.